Ni wasaa mwingine tena ambapo Nitetee TV tunakuletea mambo matatu usiyoyafahamu kuhusiana na mfalme wa soka The Late Pele. Jambo la kwanza usilolifahamu kuhusiana na mwanamichezo huyu ni kwamba alishawahi kuwa golikipa katika vipindi vinne tofauti tofauti. Kipindi cha kwanza ambapo alikuwa golikipa ni mwaka 1959 na kipindi cha pili ni mwaka 1963. Kipindi cha tatu pia ilikuwa ni mwaka 1969 na kipindi cha mwisho ilikuwa ni mwaka 1973. Lakini kipindi ambacho kitakumbukwa zaidi ni kile kipindi cha mwaka 1963 ambapo kipa wa Santos Gilmar ambaye aliweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu katika dakika ya 86. Kupitia hali hiyo, The Late Pele aliona ni heri awe golikipa kwa ajili ya kunusuru timu yake ya Brazili, ambapo wakati huo Santos ilikuwa ikichapana na Grêmio de Porto huko Brazili katika kombe la Brazili. Na mwisho wa mchezo huo aliweza kusaidia timu yake ya Santos kuingia katika fainali ya kombe hilo la Brazili. Na tukio la pili ambalo hulifahamu kuhusiana na The Late ni kwamba alishawahi kuwa mchezaji pekee ambaye alisababisha muamuzi kutolewa nje ya uwanja na yeye mwenyewe kuendelea kubaki kusakata kabumbu. Ilikuwa mnamo Julai 17 mwaka 1968 huko Bogota, ambapo siku huo Santos ilikuwa ikivaana vikali na timu ya Olimpiki ya Colombia. Guillermo Velasquez ambaye alikuwa ni muamuzi katika mchezo huo aliweza kumshambulia mmoja kati ya mchezaji wa Santos wakati mechi ikiwa inaendelea. Kwa hatua hiyo, mfalme huyu wa soka aliweza kumshinikiza mwamuzi huyo kutoa penati kutokana na tendo ambalo aliweza kulifanya. Lakini cha ajabu sasa, mwamuzi huyo aliweza kumnyoshea kibendera na kumpa ishara ya kwamba mfalme huyo anatakiwa kutoka nje kwa kumwingilia majukumu yake. Basi unaambiwa wachezaji wenzake wakaona isiwe tabu, kwa nini wamemtoa msela wetu nje? Kwa hiyo wakaamua kuvaa mwamuzi huyo na kuweza kumtoa nje. Hali hiyo huku mechi ikiwa imesimama, akajitokeza mshangiliaji mmoja ambaye alikuwa pembeni ya uwanja akitizama soka hilo. Mtazamaji huyo aliweza kutumia kitambaa chake kama kibendera ili mechi iweze kuendelea. Na baada ya muda pia washangiliaji wakatoa maombi yao kuhusiana na mchezaji wao kuweza kurejeshwa uwanjani kwa ajili ya kuendelea na mechi hiyo. Na jambo la mwisho ambalo hukuweza kulifahamu kuhusiana na The Late ni kwamba alishawahi kumvunja pua mpinzani mwenzake uwanjani. Ilikuwa katika kombe la mataifa ya mwaka 1964 ambapo mwaka huo mechi za mataifa zilikuwa zikipigwa nchini Brazil, na katika mechi ya pili ilikuwa ni Brazil wakivaana na Argentina, ambapo Jose Maria mwenyewe kocha huyu wa Argentina aliweza kumwekea beki wake anayemwamini sana Junior Jose Agustino kumzuia mfalme huyu Pele, maana alijua jinsi gani mchezaji huyu alivyokuwa ana kipaji sana cha kusakata soka, harakati zile za kukabana huku na huku. Basi mfalme The Late Pele aliweza kumpiga mpinzani huyo ama beki huyo wa Argentina kichwa cha pua na kuweza kumvunja pua. Lakini wakati huo mambo ya VAR wakati huo hayakuwepo, kwa hiyo mwamuzi wa mpira huo ama wa mechi hiyo hakuweza kuona hilo tukio kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo mechi iliweza kuendelea na mfalme huyo The Late aliweza kubakizwa katika mechi hiyo na mpaka mwisho wa mechi ilipotokea. Lakini jambo hili anakwambia mwenyewe ilikuwa ni majuto makubwa sana kwake, maana alijutia kitendo alichomfanyia mpinzani wake. Unaambiwa mfalme huyu wa soka tangu miaka ile ya nyuma hakuna mchezaji mwingine yoyote yule ambaye aliweza kufikia rekodi zake, na itabaki kuwa yeye pekee ndiye aliyekuwa mchezaji ambaye kila mechi atakayoingia alikuwa ni lazima atoke na goli lake moja ama mawili.
Na haya ni machache kati ya mengi ambayo alishawahi kuyafanya mfalme huyu wa soka enzi za uhai wake. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na pia katika YouTube channel yetu, tusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata update za video zetu.